Wameangamia hao wote
1:14.
1:14. Tunasoma 1:14 katika jina la Yesu. Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu, ikaribu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Amen.
Aseme siku ya Bwana inakuja, nayo iko karibu na iko haraka.
It says, the day of the Lord is coming and it's fast.
Unaweza kukaa chini.
You may be seated.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Siku ya Bwana inakuja,
The day of the Lord is coming.
siku iliyo kuu, siku ya ghadhabu, siku ya vilio na maombolezo.
The big day. The day of sorrow. The day of cries and sorrow.
Nani atasimama?
Who will stand before the Lord?
Mungu atubariki sana.
May the Lord bless us.
Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel Deborah na Bisheko.
The one standing before you is called Mama Rachel Deborah Nabishekwa,
Au unaweza ukaniita Recho,
or you can call her Rachel,
unaweza ukaniita Raheli Mkiswahili.
or you can call her Laheri.
Amen.
Amen.
Katika nchi yetu ya Kongo.
She's coming all the way from DRC Congo.
Nashukuru Mungu nimepata muda mzuri.
And she thanked the Lord, she got a good time.
Nimetoka katika makanisa zetu za Kipentekoste inaitwa CEPAC.
She came all the way from the churches of Pentecost, the Pentecostal churches called CEPAC, coming from Uvira, South Kivu.
Natokea Uvira. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Mungu ni mwema, napenda tuonane leo.
The Lord is great and is the one who made this day so that we must meet.
Tunaenda kusoma neno la Mungu.
We are going to read the scripture again, the word of God.
Tumesoma kale ka kwanza tu
We only read one verse
ka kusema siku ya Bwana i karibu.
that says that the day of the Lord is nearby.
Na hiyo siku ya Bwana nani atasimama?
And on that day of the Lord, who will stand before the Lord?
Aseme mtu anayejiita shujaa
It says again, he who called himself a conqueror, he will cry.
atalia. Anayejiita shujaa
The one who called himself a conqueror will be in sorrow.
atajuta. Jana tutembea na tena nasema alituchagua tuzae matunda.
Yesterday we were working with a term that says, he has chosen us to be fruitful.
Hakutuita bure.
He did not just call us.
Nikakwambia leo nitagusia ushuhuda.
And she said again that today she will touch on the testimony.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Katika maisha yako ni siku za mwisho.
In your life, we are at the last days.
Hizi ni siku za mwisho.
These are the last days.
Dunia imebadilika, lakini kila mmoja ajitahidi kukabidhi Yesu maisha yake.
The world has changed. But everyone must try his best to give his life to Jesus.
Amen.
Amen.
Ukabidhi Yesu maisha yako.
Give Jesus your life.
Hauwezi jua kitatokea.
You can't know what will happen.
Nimekaa mlimani nikiomba.
When I was at the mountain praying,
Leo wakati nifika mlimani,
today when I go to the mountain, I was praying, deeply in prayer.
nikawa niko naomba. Nikatoka, nikakuta natoka, nikaingia mroho.
And I left the flesh, I went to the spirit.
Nikakaa nakuja mpaka kwa pastori kwenye ninakaa.
I went straight to the pastor where I'm staying.
Nikafika mle mwake, nikaona niko mle ndani.
When I go to his house, I saw myself inside.
Lakini karibu kwenye niko nalala,
But nearby where I'm sleeping,
kuna panya zinaoza zinanuka.
there are rats that are rotten and smelling.
Lakini mimi sizioni.
But myself, I'm not seeing it.
Nikajiuliza maono gani?
And I asked myself, which vision is this?
Nikaanza ombea ile pepo.
Then I started praying for that demon.
Kwa nini hizi panya zinaoneshwa mkilo zinaoza mwa hii nyumba?
Why are these rats shown in the spirit rotten?
Lakini humu mwa hii nyumba, lakini mimi sizioni.
But myself, I'm not seeing them.
Nikaona kama mke wake anaziona.
And I saw as if his wife is seeing them.
Ni mimi sizioni.
But myself, I'm not seeing them.
Na kwenye niko nalala ziko karibu yangu.
And where I'm sleeping, they are nearby where I'm sleeping.
Nikaanza kemea tu kule mlimani.
Then I started praying, cursing them out.
Nasema haya ni maono gani?
Then I said, which kind of vision is this?
Sasa muda huu ndio nagundua kama shetani anaikaa haribu
But now this time, that's when I discovered that the devil is chosen to destroy
nyumba ya pasteri kitu.
into the house of the pastor.
Sasa nilikaa, siku nilifika.
When I stayed and the day that I arrived,
Huyu mtoto mwenyewe analipuka na magonjwa akaniambia na mimi nitakuwa nalala na wewe.
this child that the sickness has come out of her, and she said that I will be sleeping with you as well.
Akaacha mwenzake akaanza kuja nalala.
She left where she was sleeping and she came where I'm sleeping.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Niko naomba ile usiku tulala na yeye,
When praying that night that I slept with her,
naona anakuja kuniambia
I saw her coming to me and telling me,
nipatie kitu na mimi kimoja.
give me also something.
Nikamwambia nikupatie nini?
Then I asked her, what should I give you?
Nikaona niko na vitu vyangu na ninaviweka chini ya manguo.
But I saw I'm having things that I put under my clothes.
Nikaanza pekua.
Then I started now taking one, one, one by one, one by one.
Akaniambia na mimi nipe kitu kimoja.
And she forcefully telling me that you must also give me one thing.
Nikaanza pekua nimpe nini?
Then I started now, what should I give her?
Ile sasa niko na pekua, nikawa sijapata kitu cha kumpa.
When I'm taking one by one, then by then I never got anything to give her.
Mungu atusaidie.
May the Lord bless us.
Nikaambia mama yake asubuhi, huyu mtoto ana roho, kuna kitu anatafuta cha Roho Mtakatifu.
Then I told the mother in the morning, this child, there is something that she needs from the Holy Spirit.
Muhakikishe watoto wanabatizwa.
Make sure that these kids are baptized.
Kwa sababu kuna kitu shetani anatafuta juu yao.
Because there is something that the devil is looking upon them.
Mubakabidhi mikono ya Mungu ili shetani akose, ili Mungu awape karama.
Please try to put them in the hands of God, so that the devil must lack, so that the Lord must give them a gift.
Niliongea na mama pastor.
I spoke to the mama pastor there.
Amen.
Amen.
Na kule milimani nikamwambia kuna nyumba moja mko panya zinanuka.
And at the mountain again, I told them that there's a certain house that they're having rats in the house.
Lakini niko naona niko karibu.
But I'm seeing that I'm near the rats.
Na nikaona ninaweka mapua lakini zile panya ziko karibu yangu lakini mimi sizioni.
And I saw that I put my nose near the rats, but I'm not seeing the rats.
Sasa hujaelewa kwani?
So you haven't understood what is the rat.
Mimi nalala na mtoto, kumbe mtoto alikuwa mapepo.
Me sleeping with the child, when the child is having demons,
Ile kuomba kule kumlima, nikamwambia Mungu, hiki kitu kenye kiko karibu yangu,
me now pray in the mountain. Then I tell the Lord, this thing that is near me,
lakini mimi sikioni.
but me, I'm not seeing it.
Wewe Mungu unaona, unanionyesha ni panya zinaoza.
You, the Lord, you are seeing it. You are showing me that at the rate that are rotten.
Ulipue hiki kitoke.
Why don't you make something that this thing will come out?
Mungu naye analipua.
And the Lord also take it out.
Ile pepo nasema sitakaa, unanijionyesha.
That demon also said that I will not stay here. Let me just leave.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Sasa Mungu alijua kama kuna kitu kiko kwa pasta inataka kiharibu.
Now God, He knew that there is something in the pastor's house and it wants to destroy.
Mungu naye akaniambia nenda.
And God telling me, go.
Amen. Kwa maana katika maisha yako si kila kitu mazoezi, si kila kitu kuzoea.
Amen. That is why in your life, not anything that is useful. It's not everything that is useful.
Biblia inasema hivi, nilikuwa mgeni mkanipa chakula.
The Bible says, I was a guest, you gave me food.
Unaweza kuwaza tu mtu tu, kumbe ni msaada Mungu anakupa, kuleta msaada ili shetani ashindwe.
You may just think that this is just an ordinary person, when you not knowing that this one is a helper that God sent you, so that the devil must fail.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu.
I thank the Lord, because the Lord is great.
Sasa ni Mungu ni mwema. Shetani hatapata kitu tena nyumba ya pasta, baba wa Mungu.
The devil never get anything from the pastor's house again.
Hataweza tena.
He will not conquer again, he will not win again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Sasa Mungu ni Mungu.
Because the Lord is the Lord.
Mimi singefika huko.
I could not reach here, and I was not having any plan of coming here.
Na sikuwa na mpango hapa. Pastor mchungaji wa papa hapa aliniambia pita mkijiji.
But the pastor in Shiloh Pentecostal Church Pretoria, he said, go pass through my old branches.
Nikamwambia sina muda wa kupita kwa matawi.
Then I said, I have no time to pass all the branches.
Nikipita kwa matawi ya kila kanisa, manake zile makanisa makubwa
If I pass through all the branches of every church, it means those big churches,
sitapata muda.
I will not have time.
Lakini papa akanipigia akaniambia nisaidie.
But the father called me, telling me that help me, please.
Nilianza kutafuta ukiwa Kongo.
I started looking for you when you were still in Congo.
Mama usifike hapa na hujafika hapa.
Mama, you cannot reach here, and you don't reach my house as well.
Nikamwambia sina wakati.
And I told the father, I don't have time to come.
Hapa leo saa hii Choma Choma shanitumia voice, unakuwa wapi?
Now this time,
Utaniacha?
the pastor in Durban, Choma Choma, is calling her, telling her, where are you now?
Na mimi namwambia baba, mbona nimebanwa?
And I tell her, Father, I'm holding.
Kila makanisa makubwa napenda nifike.
Every day they want me to be there.
Amen.
Amen.
Mimi nikasema sasa baba, wacha tu niende.
Then I tell the father, let me just go.
Kaniambia wangali wadogo
Young, they were still young.
Na mimi nikamwambia nikifika pale na lile kanisa lako na lake ndaunganisha zote mbili,
Then I told him as well, if I meet you in your church and yours as well, I will connect them together.
na mko vizuri na mko na upendo.
And you are good. And you have got peace, love.
Mnaona jinsi mmeungana, hamna mnaonekana watu wengi.
You see the way you are joining together. The way you join the Lord, there's a lot of people.
Hii ndio ukweli ya kanisa.
This is the reality of church.
Tunapaswa kuwa na upendo.
You must have love.
Huu msaada ni kwa Mungu.
Because the help comes from God.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Napenda kukufundisha kama msaada wako haujui unatokaka wapi.
I want to teach you that your help, you don't know where it comes from.
Mungu ndiye anauandaa.
God is the one who prepares your help.
Kama Mungu anaona anaandaa msaada wako, ushikilie.
If God sees and wants to prepare your help, hold it on.
Na kuna kitu Mungu anatafuta kwa maisha.
Because there's something that God is looking for in your life.
Mungu atubariki sana.
Praise the name of the living God.
Niko na kuongelea siku ya Bwana inakuja, naye ni kubwa, naye na ghadhabu ya kuangamiza.
I'm speaking this to you. The day of the Lord is coming. And it's a very big day. And it's having a man of problems to destroy.
Tushuke mstari wa chini wa 15.
Yes.
Tulikuwa kumoja mstari wa 14.
The same Bible to 15.
Sefania 1:14.
We are now going to Zephaniah 1 to 14.
Tunasoma 15 sasa.
We are now going to read 15.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Nasema hivi 15.
Ndiyo.
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
siku ya fadhaa na dhiki,
siku ya fedha na ziki, hautaiweza usipotubu.
siku ya uharibifu na ukiwa,
Siku ya uharibifu na ukiwa, maana kila kitu kitabaki ukiwa.
siku ya giza na utusitusi.
Siku itakuwa ni siku ya giza, siku ya Bwana ni siku ya giza. Parapanda zote italia, dunia itakuwa giza, watabaki wataomboleza, milima itaanguka, watu watalia, milima itahama, mabonde, nyota zitaanguka mbinguni kuangukia watu. Itakuwa siku mbaya kwako kama hutatubu, kama hutabadilika. Maana kwambia tubu, acha dhambi ya uache, acha kunywa pombe ya uache, acha kuvuta uache, acha kuoa uache, utaiona siku hiyo. Twende bwana, soma.
Siku ya mawingu ya giza kuu, siku ya tarumbeta na kamsa, juu ya mji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata wakikwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtendea Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi.
Amen. Mungu atuhurumie, tupatie kwenye mkono wake.
And the Lord have mercy on us.
Tawaletea wanadamu, nitawaletea ziki ghadhabu,
I will bring to the human beings
kwa sababu walitenda dhambi.
tough days because they are sinning.
Wewe ungali unacheza na dhambi. Mimi nakuja kukutafuta, lakini hautaki kubadilika.
Me, I came to look for you, but you don't want to change.
Natembea na kidonda.
I'm walking with the wound.
Hii baridi yote niko naisikia inaingia, lakini nazidi kujikaza ili wewe mzima uache dhambi na wewe umtumikie Mungu, lakini hautaki kubadilika.
All this cold I'm feeling is going deeper. But I still give my strength myself. Me and the man, for you to leave sin, and you must do work for God. But you don't want to change.
Hata waseme namna gani, utabadilika lini?
It doesn't matter how much they talk, when will you change?
Uko namwambia mtu haujabatizwa, batizwa,
You come and tell the person, you are not baptized yet.
anakuona tu kama kawaida.
You just use and it's just usual.
Uache kulewa, hataki kulewa.
Stop drinking. You don't want.
Lewa tu, utajuta.
Carry on drinking.
Uzidi kulewa utajutaka, utaliaka.
Carry on drinking, one day you will cry one day.
Unajua kama mtu akishakuwa mlevi, mvuta sigara,
You know when a person is a drunkard, a smoker,
mtu mwenye anazini, huyo mtu aendeleake maisha kimwili na kiroho.
a person who fornicates, that one cannot prosper in physically or spiritually.
Akipata
It doesn't matter how much he got.
pesa zote zinaishia kwenye pombe.
When he got money, it finishes in beer and women.
Akigusa pesa zinaishia kwa wanawake.
Once he touch money, it finishes to the women.
Hakuwezi kuwa tajiri na mwili yake haiwezi nenepa.
He cannot be rich, that person. And his body cannot be fed.
Mungu atuhurumie.
May the Lord have mercy on us.
Utajuta na siku ya Bwana inayokuja.
You will regret on the day of the Lord.
Lakini mimi walinisomea siku ya Bwana, niliogopaka wakati niko mtoto mdogo.
But me, when they read the day of the Lord, I was very scared when I was still young.
Mfundishe watoto kufuata neno la Mungu wangali watoto.
You must teach your kids to follow the scripture when they're still young.
Usiache watoto wako wakakuwa tu kama wapagani.
Not your kids Be that Pagan's kids.
Utajuta juu ya watoto.
You will regret for your kids.
Acha watoto wamtafute Yesu angali wadogo.
Leave your kids look for Jesus when they still young.
Utakuja kulia kama vile tajiri kwa analia.
You will come to cry. As that rich man crying when it was already late.
Analia inakuwa nyuma. Mungu atuhurumie.
And the Lord have mercy upon us.
Tusome ile neno la Mungu katika Luka, niliwaambia nitaisoma leo.
Let's read that word of God that I spoke about. We are going to read in Luke.
Tunasoma Luka 16
We are going to read in Luke 16,
mstari wake wa 19.
verse 16.
Mngempatia baba maiki kama itafika hapa. Sasa atasoma kirefu. Sijui kama ikita ama wakupe kiti pastere. Kwa sababu juu utasoma kirefu. Mpe pasta kiti hapa, juu atasoma kirefu.
He was reading long.
Tunasoma kitabu cha Luka. Haleluya. Luka 16
Luka 16:19.
nasema hivi.
Ndio.
16:19 tunasoma katika jina la Yesu. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja tajiri.
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
Huyo mtu alikuwa anavaa vizuri, nguo za bei.
na kitani safi.
Kwa kutafsiri unakaa unatafuta nini?
There was a certain rich man.
Twende.
Alikuwa akivaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Tafsiri wewe, tafsiri sana somo.
Oh,
Juu wengine hawasikie.
Tunaanza
look at that.
19, 16, 19.
Okay.
Tunaanza, tunasoma tena katika jina la Yesu.
Yes, we start. We read again in the mighty name of Jesus.
16:19 Luka anasema hivi.
16:19 Luke says,
Akasema palikuwa na mtu mmoja
then it was a certain man, rich
tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
man, who was clothed in purple and the fine leaves, and the first purple and every day eating.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
But there was a certain beggar man, Lazarus,
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda,
full of sores laid at his gate, and
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
desiring to be filled with the crumbs which fell from his rich man's table.
Hata mbwa wakaja wakarambaramba vidonda vyake.
Moreover, the dogs came and licked his sore.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
So it was that the beggar died and was cried by the angel to the Abraham's bosom.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
The rich man also died and was buried.
Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
And beginning in torment, his headed, he filled up his eyes and saw Abraham after of the Lazarus in his bosom.
Akalia akasema, E Ibrahimu, uniruhusu umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu.
Then he cried and said, Father Abraham, have mercy on me and send Lazarus that he may dip the lip of his finger in water and coal my tongue, for I'm burning in this flame.
Ibrahimu akasema,
Baba, unaweza ukasimama kidogo kwa hapo. Usisome kama kwa sababu hapa kuna watu wasiosikia.
Angesoma Kiswahili kwa Kiingereza atapata.
Huko namtangulia, huko nakimbia. Hawakuelewi. Nenda huko namfuatilia vibaya. Unabidi utulie.
Sasa Kiingereza.
Unabidi anasema na wewe unasema kwa sababu watu waelewe. Uko na muingia.
Ndio maana angesoma kwa Kiswahili kwa Kiingereza.
Sawa sawa sawa, tuwe tunaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Wanazungumza neno moja hivi.
We are talking about one word.
Huyu tajiri alikuwa mtu wa heshima.
This rich man, he was a very respected man.
Alikuwa na mali.
He was having properties, but all those properties
Lakini zile mali hazikumfungulia mlango wa mbingu.
did not open heaven for him.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mali hazikumfungulia mlango wa mbingu.
All the wealthness that he had never opened the heaven for him.
Kulikuwa kama masikini, kamutu kachini, kanaozaraulika.
There was a poor man, a beggar, just a small person, who was very disslated.
Mungu akamkumbuka.
But the Lord remembered the That because on earth,
Sema kwa sababu duniani uliteseka, inabidi na wewe
you were suffering on earth. So it's a must now for you in heaven.
nikupeleke mzima wa milele.
I must take you to the eternal life.
Cha kwanza alijitenga na dhambi.
Firstly, he was aware of sins.
Mungu atubariki.
Amen.
Cha pili, majaribu yalizidi,
Secondly, problems were many, temptations, but he fought for his life.
alipambania maisha yake. Amen.
Amen.
Baba nisaidie hiyo kamera.
Father, can you help me with the camera?
Baba nisaidie hiyo kamera.
Help me with the camera.
Saidia hiyo kamera. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Isiumbe, isiumbe.
It mustn't shake.
Amen.
Amen.
Mungu anapenda mwanadamu.
The Lord loved the human being.
Alipompenda huyu masikini,
When he loved this poor man, beggar man,
akampeleka mikono yake.
he took him to his hands.
Na yule tajiri naye akapotea.
And that rich man was destroyed.
Tajiri anainua macho,
But the rich man, when he opened his eyes, saw himself in hell.
yeye yuko kuzimu, mwenzake yuko mbinguni.
The poor man is in heaven.
Pia Yesu Kristo.
Wait for Jesus.
Haijalishi katika majaribu, tutafika mbinguni.
It doesn't matter temptation. We will reach heaven.
Haijalishi tukose pesa, tutaingia.
It doesn't matter we lack money. We will reach heaven.
Haijalishi watu wanatudharau, tutaenda.
It doesn't matter people are respecting us. We will reach heaven.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Patia mwenzako mkono, mwambie upambanie mbingu.
Shake your hands with your neighbor and tell him, fight for heaven.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna nafasi nyingine nzuri kama ni kupambania mbingu.
There's nothing, there's no other place than fighting for heaven.
Hata ukose pesa, watu wanalilia Ulaya.
It doesn't matter you lack money. There are people who are crying for overseas.
Ulaya iko mbingu.
Overseas not heaven.
Lilia mbingu.
Cry for heaven.
Unaona watu wanakupa mahitaji,
You see people giving you testimony, needs.
nisaidie niende Ulaya,
Help me, I want to reach overseas.
lakini hakuna mtu anakupa hitaji, nisaidie niende mbinguni.
But there's no one who's giving you a prayer request of him to go to heaven.
Mbingu ndio kuna raha yote.
When in heaven is where there's full of joy.
Umukose dunia, umuishi maisha ya kawaida, umuishi maisha ya kudharauliwa, bora upate uzima wa milele, bora uingie katika lango la Mungu.
It's better you lack earth. It's better you just live a normal life on earth. It's better you live a life but enter heaven. But it's better for you to enter heaven.
Amen.
Amen.
Hakuna raha ingine nzuri kama ni kuingia mbingu.
There's no other joy, but a nice one, than reaching heaven.
Hakuna raha ingine.
No other joy in heaven.
Mbingu hakuna maskini, mbingu hakutakuwa matajiri, watu wote watakuwa sawa sawa.
In heaven there's no poor. In heaven there will be no rich people. All people will be the same, we equal.
Na kale ulikuwa na kadharau, utakakuta kako kule akitembea Yesu na Yesu kwa mkono kwa mkono.
And the person that you used to underestimate you on earth, you'll just find him there in heaven, walking with Jesus Christ.
Mungu atubariki.
May the Lord bless you.
Ndio huyu tajiri wakati anateseka katika mateso,
Then this rich man, when he's struggling in problems,
anainua macho,
then he lifted his eyes.
anamuona kale kama masikini
Then he saw a beggar in heaven,
kako karibu na Ibrahimu kumkono,
near to Abraham.
yeye akiteswa,
The one was suffering,
akiwa kwenye mateso, akilia, anakauka, anakosa maji, analia.
suffering, crying, not having water, crying.
Akaanza sema hivi,
Then he started saying,
Baba Ibrahimu,
Father Abraham,
mwambie Lazaro
tell Lazarus,
achope kidole
must just point his finger
kwenye maji anipe toni tu.
to water and just give him just a little of a drop of water.
Si mnaona toni inatokaka kwenye kidole?
You know the drop that comes out from a finger.
Naomba toni tu, nalilia toni, na hapo niko na lungula.
I just want a little drop. Only just a little drop. And here I'm begging.
Lakini alimwambia hivi,
But he told him,
wewe hakuna toni ya maji itafika kwenye huko.
you now there's no any drop of water that will reach where you are.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwenye huko na kwenye sisi tupo ni mbali.
Where you are and where we are is very far.
Mungu atuhurumie.
May the Lord have mercy upon us.
Kwenye huko na sisi kuna shimo kubwa.
Where you are and where we are, there's a very big deal.
Utakapomwona mtoto wako akiwa kwenye moto,
When you saw your child or your children in fire, even though you don't want to show him the eternal life, you will not be happy.
hata unakataa kumuonesha njia ya uzima, hautafurahia. Soma baba yangu.
Continue reading.
Tunaendelea na kusoma,
Ndiyo.
We continue with the reading.
tuko kwenye mstari wa 25.
We are in the verse of 25.
Ndiyo.
Ibrahimu akamwambia, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema
Ibrahimu akasema, duniani Kwenda mbinguni, mji wa amani.
We will go to heaven, a peaceful place.
Tutasahau mateso yote tuliyoyapata we.
Forget all the problems that we went through here on earth.
Tutasahau mateso yote tuliyoyapata tutakapoenda.
We forget all the problems that we got here on earth. When we go, passing through problems, I also pass through problems.
Nimepitia magumu na mimi nimepitia. Kila mmoja akiongea ushuhuda wake hapa,
Everyone, if you can come and testify here, everyone is having his own testimony.
kila mtu ana ushuhuda, lakini mashuhuda yanapishana.
But the testimonies are different.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Iko hapa anafarijiwa,
He's here being comforted in heaven.
iko hapa anafarijiwa.
He's in heaven being comforted.
Wewe duniani ulikula na kunywa, kaonea hata watu, kalewa, kazini, lakini mwenzako anafarijiwa kwa sababu alipigania mbingu, alijitenga na dhambi.
You on earth, you enjoyed, you drank, you smoked, not even seeing people. You were drunk, you were fornicating, but your fellow is now being comforted in heaven because he fought for heaven. He kept himself away from sin.
Nilikwambia hivi, kama uliachika mwanaume akaoa, tazama uzima.
I tell you that if you were left, then your husband got married to the other wife. Just look for the eternal life.
Kama uliachwa na mwanamke, usiende unaenda vibaya, tazama uzima.
If you were left with a woman, don't go in the wrong way. Just look for eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Uangalie mbingu, usije ukajuta na moto wa jehanamu.
Just look for heaven. You mustn't come and be in sorrow.
Soma baba yangu.
Na wewe unaumizwa.
Ndio,
Na zaidi hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili
ndio, umeweka shimo kubwa katikati ya mbingu na kuzimu.
There's a very big thing.
wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze,
Ndio. Wasiwezi.
They mustn't interfere.
wala watu wa kwenda wasivuke kuja kwetu.
Kwa sababu utakapomwona mtoto wako akilia kwenye moto ama mama yako, tunaweza ukamhurumia uende umuokoe.
Because when you see your child or your mother crying in fire, you may feel pity for you to go and save him.
Mungu akaweka shimo kubwa.
Then God will put a very big pit.
Kama utamuokoa mama yako ukimwombea hapa, kama utamuokoa mtoto wako aliyejizalia uko umfundishe maneno ya Mungu,
If you will save your mother praying for him, if you will not save your child teaching him the word of God, you will cry.
utajuta. Sikia maombi, anaanza omba, iko kuzima, anaanza omba maombi.
Shall hear now the prayers that he was now praying when he's in heaven.
27.
Ndio.
27.
Akasema, basi Baba, nakuomba
Akasema basi Baba, nakuomba.
umtume nyumbani kwa baba yangu,
Akaanza omba akiwa kuzimu.
Then he started crying in heaven, praying in heaven, saying, the Father, Abraham, I'm praying to you.
Baba Ibrahimu, nakuomba umtume kwetu duniani.
Just send him to my house, on earth.
Twende.
kwa kuwa ninao ndugu watano,
Niko na wandugu zangu, niko na wakaka zangu, niko na wadogo zangu, wako watano
For I have 5 brothers. I'm having 4 brothers. I'm having my little brothers. They are 4, 5.
ili washuhudie, wasije wao pia wakafike mahali pa mateso.
mahali hapa. Kama leo niko na kushuhudia, kama nimetoka vile na kidonda, nakwambia uache dhambi.
If it's today I'm testifying to you, if I came from where I went for this wound, telling you to leave sin, don't think that it's just playing.
Usiwazie kama ni mchezo.
It's just playing.
Usiwazie kama ukikosa mbingu utajuta.
Don't think that when you leave heaven, you will be in sorrow.
Mungu aliniambia, ambia watu walozi yatosha kuloga.
The Lord tell me, tell my people, witches, it's enough witching.
Akaambia hivi, ambia wazinzi yatosha kuzini.
Then he tell me again, tell fornicators, it's now enough fornicating.
Akaniambia hivi, ambia watu wanasuka na kuvala manguo ya wanaume, waambie waache.
Then he tell me again, tell these people who are plaiting their hair and wearing men's clothes, tell them to stop.
Lakini unapoongea wanasema mtazeeka. Wewe endelea kusuka, endelea kuvala, endelea kuzini, utakoma, utajuta.
But when you talk, they say that you are old. Just fornicating everything, they'll say that you are old. You will regret one day.
Tunakatala kulewa, utalia.
You want to drink, you will cry one day.
Wewe endelea tu.
Carry on drinking.
Ukimwambia mtu batizo, siyakuwa kubatizwa, endelea usibatizwe.
When you tell a certain person to be baptized, they tell you, I'm not yet able to be baptized.
Lakini utakumbukaka siku hiyo unaanza lia.
You will remember this day crying.
Mtu kunamwambia badilika, sisi kubadilika.
Telling a person change, you want to change.
Unawaza kama moto ya jehanamu ni lele mama.
You think that the fire that is in Jehannam is just a usual fire.
Unawaza kama ni mzaa.
You think that we are playing here.
Usiwaze kama Mungu alipasua tumbo tutembee tumbo wazi
Don't think that the Lord who broke my home in two pieces to come and testify to you,
ili tukushuhudie.
Also feeling pity for me
ya kuona mtu atamtupa kwa hiyo moto yenyewe inatesa.
of seeing people that will send to the fire.
Anasikia huruma.
He's having that pity of seeing people that will go to the fire.
Wamama mubadilike, wanaume mubadilike.
Mothers change. Fathers change.
Dunia iko ukingoni.
The earth is at the end.
Niko na wandugu zangu watano, watume kwetu, aende wahubirie, wasije wakawasikute hapa mahali pa mateso.
I am having my five brothers. Send them to them. Go and preach to them. So that they mustn't find me where I am, to the place of sorrow.
Ibrahimu alimjibu nini? Alikubali kumtuma.
What did Abraham answer?
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
And Abraham said,
Na kule duniani wako na Musa na manabii.
and here on earth, they are having Moses and other prophets.
Leo hakuna vya Musa na manabii. Leo kuko wachungaji, kuko wahubiri kwenye mitandao.
Nowadays, there are no Moses and prophets. We are having pastors now. We are having preachers on YouTube.
Kuna zama maneno ya Mungu.
It's only full of words of God.
Mie peke hiki kidonda kiko kwenye YouTube.
Myself here with the hood, I'm on YouTube.
Ukiandika Tumbu Wazi anamshuhudia Yesu Kristo.
If you write on my YouTube, open home on YouTube will find me.
Ukiandika Tumbu Wazi anamshuhudia Yesu.
We just write the open home testifying to God, Jesus.
Tumbu Wazi akimshuhudia Yesu.
The open home testifying to Jesus.
Utaona jinsi namna nilikuwa nashuhudia.
You will see the way I'm testifying.
Mungu atuhurumie.
May the Lord have mercy upon us.
Pata mahubiri kwenye mitandao itakusaidia.
Follow the preachers. On the YouTube, it will help you. On the internet, amen.
Amen. Kule wako na watu kama watabadilika basi.
Where they are having people. If you don't change, it's up to you.
Kuna wengine wako nakuja tu.
There are others who just come.
Na mimi naenda kuangalia huyo mama tumbo wazi.
And there are others who just come and say that I'm going to see this man who's having an open home.
Unakuja niangalia, unakuja kusikia mafundisho.
Are you coming to see me or are you coming to hear the change?
Geuka. Amen. Soma baba.
Read.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama ukiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Ndio.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Amen. Hata mtu akifufuka, baroho na baroho.
Even if we raise a person, their heart and liver.
Aseme wakiona mtu anafufuka
Maybe if they see that person raised, they will hear.
matasikia. Ibrahimu akamwambia hivi, kama hawatasikiliza manabii wahubiri wako duniani, hata mtu afufuke hawatashawishwa.
And Abraham said, if they will not hear prophets and preachers who are on earth, it doesn't matter a person can raise. They will not hear. They will not be compelled.
Maombi yake itakomea hapo.
Then his prayers ended there.
Ndio maana wewe ungali mzima, ni muda wako wa kuacha dhambi, ni muda wa kutubu, ni muda wa kupangania na Yesu Kristo.
That's why for you are still alive. It's your time for you to live sin. It's the time of repenting. It's the time of holding on on Jesus.
Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, acha kutafuta wafumu, acha kutafuta mailizi, hayatakusaidia.
Stop going to the witch doctors. Stop looking for witch doctors. Stop looking for voodoos. They will not help you.
Muangalie aliyeumba dunia, muangalie atakayeiangamiza dunia.
Only hold on on Jesus. Hold on on who will come and be afraid of that person.
Ndio mwenyewe uogope. Nafsi yako iko mikononi mwa Mungu.
Your soul is on the hands of Jesus.
Unapopumua, ndio anakupa upumue.
When you breathe, He's the one who gave you that breath.
Ule ndio ukabidhi Yesu maisha.
You must only give that one your life, and your life will be saved.
Baba, maisha yangu nakukabidhi. Kama nimelewa, kama nimeenda kwa waganga wa kienyeji,
If I'm drunk, I went to the other witch doctors.
Baba yatosha.
It's enough.
Nataka nikabidhi Yesu maisha.
I want to give Jesus my life.
Mimi nikakabidhi Yesu maisha yangu ningali mdogo.
Me, I gave Jesus Christ my life when I was still young.
Jina la ule barikiwe.
Praise the name of the living God.
Nilimtafuta nikiwa na miaka 8.
I looked for Jesus when I was 8 years old.
Lakini yeye maneno mimi bali nisomea hayo nikiwa mkanisa la watoto Sunday school.
But these words, they were reading it for me. When I was still in the Sunday school, they were reading the scriptures for me.
Ndio wakati walituhubiriaka tuko watoto.
That is when they prayed to us when we were still young.
Wakasema ninyi watoto mkiendelea kufanya mzambi wa watoto
And they said, you kids, if you continue doing these kidly things, there's a fire that will burn people.
kuna moto italunguza watu. Wakati walinifundisha ile neno ikaingia, nikatoka pale
When I was taught that word, then it went deeper. Then I left it there.
nikaenda chukua kidole changu
I went and took my finger,
nikaenda weka moto, hii moto yetu ya dunia.
putting it on this ordinary fire of the earth.
Nikasema hii moto yenyewe walitufundisha sisi watoto
Then I asked myself, this fire that they taught us kids, will it be above this one?
itazidi hii. Nikaweka kidole, nikalungula,
Then I put my finger. Then I was burning. I was burning.
nikakumbuka namna walituambia hiyo moto watu watakuwa nalungula, hakuna kufa, hakuna kupona, hakuna kupumzika.
Then I remember the way they spoke to us, that that fire, people will be burning. No dying, no you being saved,
Wakatufundisha tena, mtoto mwenyewe unakuwa bulafi, utaenda kwa hiyo moto.
Then we were taught again. The kids who eat a lot, they will go to that fire.
Nikakuwa naanza kuogopa hata kula kushiba sana.
Then I started being afraid of eating and getting full a lot.
Huku unafanya hiyo yote, hauna Roho Mtakatifu wa majuto.
You are doing all of those things because you don't have a Holy Spirit that designs.
Ukiona neno la Mungu linaangukaka, ukiona neno la Mungu linashukaka, unaona mtu linakauka tu, huyo mtu hana Roho Mtakatifu.
If you see the word of God coming to you, and you just see a person just seriously, that person not having the Holy Spirit.
Lakini ukisikia neno linashuka, mtu anasikia kuoga, anashuta,
But if you hear the word of God coming to you, and the person being like afraid, and it starts,
Roho Mtakatifu anampanda.
it means there's the Holy Spirit that is giving him that strength.
Mungu atusaidie.
May the Lord bless us.
Amen.
Amen.
Nikaanza juta.
Then I started being afraid.
Ndio wakati watu waombaji wako wanaomba,
That is when prayer warriors were praying.
siku moja na sisi tukasema twende tutafute Roho Mtakatifu.
Then we said, as a kid, let us go and look for Holy Spirit.
Tukaingia ndani, tukawaambia mtufungulie.
Then we went in. We told them, open for us.
Kuangalia wakafungulia ni watoto wadogo.
When they come and check, whom will they open for? They find kids.
Mnakuja mtafute nini?
Then they ask us, what are you looking for?
Tukawaambia na sisi tunakuja kujazwa.
Then we answered them, telling them that we want to be filled with the Holy Spirit.
Wakatuambia mko watoto wadogo, hamwezi pokea, hamwezi jazwa.
And they said, you are still young. You cannot be filled with the Holy Spirit
Na mngali na dhambi za kitoto.
when you are still having these kidney sins.
Tukawaambia hivi, mtufundishe namna tutatubu dhambi za kitoto.
Then we told them, just teach us the way we will repent these kidney sins, and we want to be filled also with the Holy Spirit.
Tunataka na sisi tujazwe. Wakatufundisha namna tutatubu.
And then they taught us the way to repent.
Tukaenda tukatubu.
We went and repent.
Tukarudi.
Then we went back.
Tunasogelea ule baba muombaji.
Reaching to that father was praying.
Akatuangalia.
Then he looked at us.
Akasema hamjatubu vizuri.
Then he said, you haven't repented yet nicely.
Kuna katoto kalibaki na dhambi moja.
There was a child that remained with one sin.
Kakitubu katajazwa.
If he repents, will be filled with the Holy Spirit.
Mungu atusaidie.
May the Lord bless us.
Hivi ndio wakati mimi nitafuta Roho Mtakatifu.
This is how I looked for the Holy Spirit.
Ni wale watoto Mungu akanichagua mimi.
In those kids, then the Lord chose me,
Ananiambia wewe umebakiana na dhambi moja.
saying that you were left with one sin.
Na nikiwa na miaka 8.
By then I was 8 years old.
Mungu anaona dhambi za mtoto wa miaka 8.
God seen the sin of an 8 years old child.
Dhambi ya miaka 8 ya mtoto ni dhambi gani?
The 8 years old child sin, which sin is that one?
Nauliza kwanza baba.
I'm asking fathers here. An 8 years old child having sin, which kind of a sin is that one?
Nawauliza kwanza dhambi ya mtoto wa miaka 8 wamwambia tu dhambi ni dhambi gani?
The sin of an 8 years old child.
Nataka mnijibu.
I want you fathers to answer me. Which kind of sin can be that one?
Nataka mjibu.
I want the fathers to answer me.
Ha? Simama sasa useme na nataka kusimama.
If you are there, you can just stand and say,
Sogelea baba. Wewe si wewe ni shefu njoo.
Amen.
Kamera geukia kule.
Many times,
Sikie dhambi gani?
many times, take the cameras.
Mara mingi zile dhambi ambazo watoto wadogo zaidi ya miaka 5 miaka 10 wanazifanya
Many times, the sins that little kids of 5 years they do,
ambazo zinaonekana ni machukizo mbele za Mungu.
the ones that are visible to the eyes of the Lord,
Moja yazo ni kiburi,
one of them is
wizi wa manyumbani kwao,
pride, stealing small things,
Ndio.
hata hasira pia, kwa sababu nao wana hasira nao
even anger, because of the little kids I got anger,
na mambo mengi kadha wa kadha ambazo zinaendana na umri zao.
and other things. The ones that goes with their age.
Sasa kama Mungu anaona hasira ya mtoto,
If God can see the anger of a small child, and he tells the small child to repent of his anger,
anamwambia mtoto atubu hasira. Sasa wewe mkula madeni za watu.
so what about you who have got many debts of so many people?
Kama Mungu anaona dhambi ya mtoto ya kuiba bumboga budogo kumchungu.
If God can see the sin of a little kid of stealing things in the house, so what about you, a thief?
Sasa wewe mwizi. Kama Mungu anaona dhambi ya watoto, jina la Bwana libarikiwe.
If God can see the sins of kids, Brother is reading Amen.
Amen. Hii dhambi ya kiburi.
This sin of pride, you now, you are still fornicating.
Sasa wewe ungali unafanya usherati, utakuwa wapi?
Where will you be?
Mungu atuhurumie.
May the Lord have mercy upon us.
Amen.
Amen.
Nikatubu dhambi za kitoto.
Then I repented kidly sins.
Nikabakaniambia dhambi uko nayo.
Then I was told that you are having the sin that you are having.
Mzazi akikutubu unaingia nalia.
When your parents You go crying.
Mzazi akikwambia nenda uchukue kitu kwa fulani,
When your parents send you to go take something from a certain mother, you go there crying.
unaenda kwa nalia. Ndio dhambi uko nayo, ikitoka unajaza.
That is the sin that you are having. And if it goes out, you'll be filled with the Holy Spirit.
Mungu atuhurumie.
May the Lord have mercy upon us.
Amen.
Amen.
Tutubu dhambi.
Let repent.
Si ndio? Tutubu.
Let us repent.
Usije kaanza lia.
So that you mustn't be crying
Ungali na muda duniani wa kutubu.
when you still have time here on earth to repent.
Mungu atuhurumie.
May the Lord have mercy upon us.
Simama tuombe Mungu.
Stand where you are, we are going to pray to God.
Jitahidi tuonane Jumapili asubuhi.
Make sure we met Sunday in the morning.
Jumapili asubuhi tunaanzia hapa tulianza.
In the morning at Sunday, we'll start where we start from today.
Amen.
Amen.
Tunaanzia hapa kwa dhambi za watoto, tunaendelea.
We will start to the kidney sins, then we will proceed.
Ndio naanza kukushuhudia.
Then I will start testifying to you from there.
Jumapili jioni
Then Sunday evening,
tunaendelesha na kumaliza.
we will go to the conclusion.
Tuko kwenye upendo.
We are in love now.
Ni sawa?
Is it fine?
Nilikuwa napenda tu niwashuhudia bila kuambia dhambi zenu.
We just wanted you to testify to you without telling you your sins.
Bora wewe uende ucheze na dhambi.
You go and play with sins, but you have known, you have heard.
Ushajua. Patia mwenzako mkono, mwambie ulisikia.
Shake your brother's hands and tell him that you heard.
Amen.
Amen.
Kama utaendelea kucheza,
If you will continue playing that place
jehanamu ni kitu cha kuchezea.
in hell, it's not a playing ground place.
Usiko na tubu.
It's a place just repenting once and you start looking for the eternal life.
Uanze kuangalia uzima wa milele. Kuambia Mungu, mimi nisaidie.
To tell the Lord, please help me as well.
Nitawaletea verse ya hiyo siku ya kukuonyesha kama ba mbinguni ni banani.
I will bring the verse that day which says that which people who are living in heaven.
Kianza kushuhudia na kuletea verse ya mbinguni.
Before testifying to you, I will bring a verse first, showing you the people of heaven.
Watakuwaje? Wataishi je?
How will they stay? How will they be living?
Ili upiganie mbingu.
So that you must fight for heaven.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Unishike mkono, siwezi. Unishike mkono, siwezi.
Unishike
Tunataka kuomba na wewe, na upandishe mawazo.
siwezi, unishike mkono siwezi.
Usiogope, dhambi ziko kubwa.
Lako magharibi ya leo tunakushukuru kwa ujumbe wako katikati ya taifa lako, katikati ya familia yako, watoto uliowazaa. Umetoa uhai wako juu yetu, tunaipokea neema kuanzia saa kama na hivi. Taifa linakuwa wima likisema watosha. Maisha yetu tunayajua tangu tumezaliwa, tangu hatujazaliwa, tangu tumekomaa mpaka sasa na umri wetu huu. Unajua siri zetu za ndani na za nje, unajua njia tunapitia usiku na mchana, unajua tunakata wapi na wapi, unajua ni wapi tumepungukiwa. Yesu, kumbuka taifa lako. Tumesimama hapa ili ya kwamba tukuambie tumejutia dhambi na makosa tunayoyafanya za siri, zile ambazo wengine waoni, Bwana, za usiku za mchana, wasijua wewe, kwa sababu umetuumba kwa mfano wako. Watoto wako tunasikia na tumekubali kusema ya kwamba hatuenei mbele zako. Shika maisha yetu, shika njia zetu Yesu, turudisha tujafika mbali, rudisha taifa lako halijakuwa mbali nawe, rudisha mioyo yetu ikurudilie wewe. Acha tugeuke na kutubu na kuacha pia. Tupatie moyo wa kuacha na kutubu, tupatie moyo wa majuto. Acha Roho wako wa majuto, tujutie dhambi zetu tunazozifanya hapa South Africa. Bwana, ni nyingi ambazo hazieleweki, hazina kipimo, hazina hali ya kusema tunaweza tukasema ni moja, ni nyingi Bwana, hali tunazofanya hapa, mengi tunayaacha, hata mila za mbingu tunaacha, hata makusudi ya mbingu tunafanya mambo yetu tunayafanya. Bwana, turehemu, kanisa lako linakuwa wima, utukumbuke kwa mahitaji yetu, tusaidie kwa njia zetu ambazo tunazifanya, kazi za mikono. Bwana, tukumbuke taifa lako. Wengi walikuja na mahitaji hapa ya siri, uwajibu sirini, wewe unaye ndani ujibu ndani ya maisha ya watu wako. Tubariki na kutukumbuka kwa maisha mafupi tunayo hapa uhamishoni. Asante kwa sababu taifa lako liko hapa, wagonjwa hivyo hivyo wako hapa, waliokuja na madhaifu ya mili, Bwana waguse na kutugusa pia. Tukumbuke na kutupatia neema. Wajawazito wako hapa, Bwana waguse, ikifika siku zao wazae kwa wakati unaofaa. Funga nguvu za giza, mamlaka ya kuzimu yasipate nafasi siku hiyo, nguvu za operasio kwa jina la Yesu. Bwana, kuna wengine wanahitaji watoto, Yesu akirimie, ingia ndani ya shimo, ingia ndani ya huko watoto ambao wanakokaa. Bwana, gusa sehemu zote, vizazi vyote ambavyo vilikuwa vinapengama virudishe kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza ambazo zilikuwa zinafunga katika damu ya Yesu, kutanana nao, washughulikie Bwana mwaka huu, waone mafanikio. Badilisha jina za kutukanwa, badilisha jina za kuchekwa katika jina la Yesu, jina la watasa kwa jina la Yesu. Bwana, waonekanie familia yako. Kumbuka wenye mahitaji ya masomo, kumbuka watoto wa shule, kumbuka Bwana maisha yetu hapa Zirasti, kumbuka hali za toitoi. Kwa jina la Yesu utulinde na kutupatia neema, utusaidie na nguvu zako zionekane ndani yetu. Asante kwa sababu utakuwa mwema kwetu, hautatusahau. Kanisa zote zilikuwa hapa Zirasti, imarisha neema yako, imarisha upendo ndani yetu. Acha mkono wako wa amani tuuone kwa wale ambao wanakutumainia wewe. Asema unapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Acha tuone mkono wako na uso wako mbele yetu, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Haleluya.